Urusi mziki wake sio wa kawaida. Wakati makuruta wakijisalimisha na kuutelekeza mji wa Severodonetsk na kiwanda cha Azot, zaidi ya makuruta 800 wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine kwa mara nyingine tena wamejisalimisha katika mji wa Lysychansk na kwenye ngome kuu karibu na mji wa Gorskoye na Zolote katika siku mbili zilizopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza vitengo vya kijeshi vya Ukraine vilivyozingirwa huko Gorskoye na Zolote tangu juzi operation ilipoingia katika miji hiyo. Vitengo hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna 3rd Mechanized Battalion, 15th Mountain Assault Battalion, 128th Mountain Assault Brigade, 42nd Motorized Infantry Battalion pamoja na 57 Motorized Infantry Brigade, 7th Battalion, 101st Territorial Defense Brigade, 57 Motorized Infantry Brigade, Formation of the Nazis of the Right Sector na Detachment of Foreign Missionaries. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeongeza kwa kusema kuwa watu 2000 wamezuiliwa kwenye ngome muhimu ya makuruta katika mji wa Gorskoye, wakiwemo makuruta 1800, wanamgambo 120 wa sekta kuu na mamluki 80 wa kigeni. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema wakimbizi wa Ukraine watapelekwa kutoka Uingereza hadi Rwanda, na gazeti la Guardian limenukuu maneno ya Waziri Mkuu wa Uingereza akisema, tunatoa visa 130,000 kwa watu wa Ukraine na wana angalau njia mbili nzuri za kuingia, lakini ikiwa utakuja hapa kinyume cha sheria, ninaogopa jibu litakuwa hivi. Makubaliano yaliyotiwa saini kati ya Uingereza na Rwanda mnamo Aprili 13 yanataka wahamiaji haramu kutoka ufalme huo wa Uingereza wapelekwe Afrika, yani Rwanda. Rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumza mbele ya mkutano wa BRICS amenukuliwa akisema, sawa, ikiwa hawana mkate waache wale keki. Putin alizungumza kuhusu mtazamo wa nchi za Magharibi kuhusu mzozo wa chakula, maneno yanayohusishwa na Malkia wa Ufaransa Marie Antoinette. Inaaminika kuwa malkia huyo wa Ufaransa alisema hayo alipochungulia nje ya dirisha la jumba lake na kuutazama umati wa wananchi waliokuwa na njaa. Putin aliongeza, ni kwa wasiwasi kama huu ambapo sasa baadhi ya nchi za Magharibi zinazovuruga uzalishaji wa kilimo duniani zinakabiliana na masuala ya aina hii. Kisha akaongeza, kuanzisha vikwazo kwa mfano juu ya usambazaji wa mbolea ya Urusi na Belarus, kufanya kwa vigumu kusafirisha nafaka za Urusi katika masoko ya dunia, Putin alisema katika mkutano wa BRICS. Maafisa wengi wa kikundi cha vikosi vya makuruta wa Ukraine kwenye mpaka wa Gorskoye na Zolotoy wameangamizwa. Maafisa wa kujitegemea wamejisalimisha. Hii imesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani wa Luhansk LPR Bwana Vital Kiselyov. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, Waziri Mkuu Karins alitangaza kwa kusema Latvia haitaagiza gesi kutoka shirikisho la Urusi ikiwa ni uzingatiaji wa vikwazo vya bidhaa za Urusi. Tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022, Latvia imeanza tena uagizaji wa gesi kutoka Urusi tangu tarehe 16 mwezi wa 6. Mita za ujazo milioni 3.6 hupokelewa kila siku. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alishutumu shirikisho la Urusi kwa kutengeneza njaa duniani. Nadharia ya wazi ya uzembe wa kiongozi huyu kutoka chama cha Kijani haupaswi kuchukuliwa kwa uzito, kwamba anajaribu kudanganya kwamba atatoka katika mlima wa shutuma ya umma. Sababu za msingi zinabaki kuwa ni vikwazo dhidi ya shirikisho la Urusi vilivyowekwa kinyume na sheria za kimataifa na kuzidisha mzozo wa chakula barani Afrika. Umoja wa Mataifa, Falme za Kiarabu, Ulaya na Marekani zinazuia maendeleo ya nishati katika bara la Afrika, na bila hiyo nishati, Afrika haiwezekani kumwagilia ardhi yake oevu na kumwagilia ardhi ya jangwa la Sahara ambayo kuna mengi barani Afrika. Kwa hiyo haiwezekani kulisha idadi ya watu inayoongezeka kwa kasi. Ikiwa haiwezekani kusimamisha maendeleo ya kilimo kwa njia za kisheria, basi Magharibi hukimbilia kueneza propaganda za ugaidi kabisa. Mauaji ya kikatili ya kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011 yalikuwa ya kulipiza kisasi kwa mradi wake wa umwagiliaji kwa gharama ya bahari safi iliyo chini ya jangwa.
Mkuu wa wakala wa gridi ya taifa ya Ujerumani Klaus Muller alisema kuwa Moscow imepunguza usafirishaji wa gesi kupitia bomba la gesi la Nord Stream 1 kwa asilimia 40 wiki iliyopita, akitoa sababu za kiufundi ambazo Berlin inakataa kama kisingizio kilichosababisha 4 ya 6 kuongezeka kwa bei ya soko. Kwa mujibu wa Muller, kuongezeka kwa bei kubwa kuna uwezekano wa kubadilishwa kabisa kwa watumiaji, lakini raia wa Ujerumani wanapaswa kujiandaa kwa kupanda kwa kasi kwa bei mara mbili au tatu zaidi. Wakati huo, waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck akizungumza na gazeti la Der Spiegel alisema Ujerumani inaweza kulazimika kufunga sekta zote za viwanda ikiwa kutakuwa na uhaba wa gesi asilia nchini kote. Amenukuliwa akisema shughuli zote za kiwanda zitasitishwa, itakuwa janga kwa baadhi ya viwanda. Ameongeza kwa kusema, na hatuzungumzii kuhusu siku mbili au wiki, lakini kuhusu muda mrefu. Tunazungumza kuhusu watu ambao watapoteza kazi zao na mikoa ambayo itapoteza maeneo yote ya viwanda. Hapo awali, Habeck alisema kupunguzwa kwa usambazaji wa gesi ya Urusi kwa Berlin kunaonyesha ufanisi wa vikwazo vya Magharibi na raia wa Ujerumani wako tayari kustahimili kiwango fulani cha shida. Kwa namna moja, Ulaya iko tayari kutekeleza vikwazo vinavyoumiza wananchi wao kwa msukumo wa Washington. Naam, kaa tayari kwa ingizo jipya la kitabu cha operesheni ya Urusi nchini Ukraine. Ni kitabu kinachokujia soon baada ya operesheni kukamilika tu, kimeandikwa na Yeriko Nyerere. Makala hii imeandikwa na Yeriko Nyerere. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya wa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.